Baada ya zaidi ya juma moja la ubomoaji katika eneo la Mavoko, makanisa mengi yamesalia kufungwa Jumapili ya leo. Zaidi ya makanisa 30 yamekuwa yakijiandaa kwa ubomoaji huo, wakiokoa vifaa vilivyosalia siku 10 baada ya zoezi la kubomoa majumba kwenye ardhi ya East African Portland Cement huko Mavoko.
Baada ya siku 10 za ubomoaji wa majumba kwenye ardhi hii ya kampuni ya East African Portland Cement, shughuli hapa zimeendelea kusalia kimya. Kwa kawaida siku ya Jumapili, waumini hufurika hapa katika kanisa la Holy Vision Center kwa ibada. Ndani ya kanisa hili Jumapili ya leo, tunakutana tu na waumini wachache wanaofanya ibada yao wakiwa wamesimama. Hakuna viti wala vifaa vya kuendesha ibada kwa leo. Askofu wa hapa anatueleza kuwa kanisa hili ni kati ya mengine 38 yaliyopangiwa kubomolewa.
So kusema ule kweli, hatujui sasa tunafanya nini, kwa maana sasa kila mtu sasa ako mbioni kuokoa kile ambacho kinaweza kuokolewa, kwa sababu hata ukiangalia hapa sasa washirika wetu wote wamehama na kila mtu yote ameenda.
Sio mbali na hapa kuna kanisa la Jesus Magnifying Center. Hapa pia hali ni hiyo hiyo. Ila katika kanisa la Kithome ibada hapa inaendelea. Idadi ndogo ya waumini wamejitokeza kwa ibada ya leo licha ya hofu inayogubika hatma ya kanisa hili ambalo pia linapaswa kubomolewa.
Tukapewa ripoti kwamba kanisa haibomolewi, tukae kwa kipindi. Hatujaelewa ni kwa kipindi mpaka lini, na kama jinsi ambavyo mnaweza kuona hapa imeaffect watu, maana watu wengi wameenda.
Shule hii ya kijamii ya Whiteland iliumbishwa na matinga na hapa sasa wanafunzi hawawezi kurejea tena. Na ubomoaji ulipokuwa ukiendelea hapa, vijana hawa wanajaribu kuokota vyuma vikuukuu, ishara ya namna ukosefu wa ajira unawalazimu kupiga bongo kukidhi maisha yao.
Mimi ni mkazi wa huku. Hatungeacha chuma huku juu bado hatukuwa na mboka. Si kama vijana hatuna kazi. Nilimaliza shule last year lakini sina kazi.
Na licha ya kuwa sasa kuna kimya baada ya sauti za matinga kunyamaza kutokana na ubomoaji ulioanza siku 10 zilizopita, huenda ikachukua muda kwa jamii zilizoathirika kuanza kujenga upya maisha yao.